Eyes.
Inua macho yako.
Lift up your eyes.
Inua macho yako.
And last Sunday, we talked about God's language.
Jumapili iliyopita tukaongea juu ya lugha ya Mungu.
That God speaks with finality.
Mungu anaongea, anaongea kwa mwisho.
He speaks
Anaongea
with completion.
akiwa amemaliza, kama mwenye amemaliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he calls Abraham and tells him, Abraham, now from today your name is not Abram but Abraham.
Anaita Ibrahimu, leo jina lako si Abraham but Ibrahimu.
And he says, your wife Sarai is no longer Sarai but Sarah,
Sarai hatakuwa Sarai, lakini ataitwa Sara, kwa sababu wewe ni baba wa mataifa,
because you are the father of nations. And Sarah, your wife, is the mother of nations.
na bibi yako Sara ni bibi wa mataifa, mama wa mataifa.
They still don't have any child.
Hawakuwa na mwana hata mmoja,
But God has changed their names
lakini Mungu anataja majina yao
to mean the father of nations and the mother of nations.
kumaanisha mama na baba wa mataifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because God is infinite.
Kwa sababu Mungu hawezi isha, ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho.
Praise the Lord. He has no beginning nor ending. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he knows right now what is going to happen 100 years coming.
Anajua saizi chenye kinaenda kufanyika miaka 100 zinazokuja.
He has the full picture
Ako na mfano kamili
before the drama begins.
kabla ya onyesho kuanza,
Because he is all-knowing
kwa sababu yeye anajua kila kitu, kwa sababu yeye pia ni mkuu.
and because he is almighty. So he can declare the end from the beginning.
Anaweza tangaza mwisho kutokea mwanzo.
Amen.
Amen.
He told Abraham over 400 years in advance.
Aliambia Ibrahimu kabla ya miaka 400 kukamilika, akamwambia Ibrahimu,
He told Abraham, Abraham, I'll bless you, love children.
nitakubariki na utakuwa na watoto, na kizazi chako
And your descendants will become slaves in another country
watakuwa wakimbizi katika nchi nyingine kwa miaka 400.
for 400 years. And after 400 years, I will visit them.
Baada ya miaka 400 nitawatembelea,
And I'll bring them out with great wealth.
nitawatoa hapo wakiwa na utajiri mkubwa.
That is in your Bible.
Hiyo iko katika Biblia yako.
400 years in advance.
Miaka 400 mbele yao
Before Isaac is born.
kabla ya Isaka kuzaliwa.
And God speaks about 400 years coming.
Na Mungu anaongelea miaka 400 mbele yao.
That is the God I want to serve.
Huyo ni Mungu ambaye anataka kutumikia.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Who can speak into your life?
Mwenye anaweza ongea ndani ya maisha yako miaka 400 zinazokuja.
400 years coming. He spoke about Cyrus.
Anaongea juu ya Cyrus miaka 400 zinazokuja.
400 years coming. He spoke about Jesus.
Anaongea juu ya Yesu miaka 700 ambazo zilikuwa zinakuja.
700 years coming. That is the God that we serve.
Huyo ni Mungu ambaye tunatumikia.
Oh, hallelujah. He is not limited by time
Haleluya. Hana vizuizi na wakati
or by distance.
ama hiyo distance.
Therefore, he speaks about 700 years as if it is now.
Sasa anaongelea juu ya miaka 700 ni kama ni saizi.
And to us a child is born,
Kwa mara Mariamu mwana atazaliwa, kwenu mwana atazaliwa,
and to us a son is given.
kwetu sisi mwana atapewa.
700 years before.
Miaka 700 kabla.
And he speaks in present terms.
Na anaongea katika kitenzi cha saizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He speaks about Cyrus, my beloved, my anointed.
Anaongelea juu ya Cyrus, mpendwa wangu mwenye amepakwa mafuta, nimemshika mkono wake,
I hold his hands. I will loose the loins of kings for him.
nitafungua viuno za wafalme kwake, nitafanya wafalme wakuwe na wadhaifu kwake,
I will weaken kings for him. I will open the two living gates and they shall not be shut.
nitafungua malango yake na hakuna mwenye atafunga.
I'll break the gate of brass into pieces,
Nitavunja zile malango za shaba na vipande vipande,
and I'll cut asunder the iron bars.
nitafunga mipango ya mabati kwake.
200 years before Cyrus is born.
Miaka 200 kabla ya Cyrus kuzaliwa.
So as you're sitting here today,
Vile unaketi hapa leo,
you're not a stranger before God.
wewe si mtu mpya katika mbele ya Mungu.
Oh, yes. God knew very well in 2026, you will be here.
Mungu alikujua sana katika huu mwaka utakuwa hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
He knew very well that in 2026, you'll be sitting in this meeting.
Alijua kwa uhakika katika huu mwaka utakuwa umeketi hapa.
He knew very well that in this meeting today, he will meet with you.
Alijua kwa uhakika katika mkutano huu atakutana nawe au utakutana naye na utapokea kutoka kwake.
You will meet with him. You will receive from him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God speaks with Finality.
Mungu anaongea kwa ukamilisho.
He speaks the end from the beginning.
Anaongea mwisho kutokea mwanzo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says he spoke to Abraham like that.
Biblia inasema aliongelesha Ibrahimu hivyo.
Then something else he talked to Abraham about.
Kuna kitu pia moja aliongelesha Ibrahimu.
Amen.
Amen.
Can you open our Bibles?
Wacha tufungue Biblia zetu.
Genesis 13:14.
Mwanzo 13, 13:14.
Amen. Genesis.
Mwanzo.
Are we in Genesis?
Je, tuko hapo Mwanzo?
And the Bible says in Genesis 13 verse 14, and the Lord said unto Abraham, after that Lot was separated from him, lift up now thy eyes and look from the place where thou art northward and southward and eastward and westward.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. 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 Yes.
For all of the land which thou seest, to thee will I give it, and to thy seed forever.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana bariki.
The Bible says something was happening in the life of Abraham,
Biblia inasema kuna kitu kilicho kinatendeka katika maisha ya Ibrahimu.
that God had blessed them until the land could not contain them.
Mungu alikuwa amewabariki. Hiyo shamba ingewatosha.
Now I believe what the Bible says in Malachi 3,
Sasa naamini kile chenye Biblia inasema katika Malaki 3,
that I'll open the windows of heaven
nitafungua madirisha ya mbingu na niamrishe baraka, hakutakuwa na nafasi ya kutosheleza.
and command a blessing. There'll be no room enough to contain. The Bible says God had blessed Abraham so much so that
Biblia inasema Mungu alikuwa amebariki Ibrahimu kwa utele hadi
the land could not contain Abraham and Lot together.
hiyo eneo ya shamba haingestahimili zile baraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is in our Bible.
Hiyo ilikuwa katika Biblia yetu.
So when God is saying what he's saying in Malachi,
Wakati Mungu anazungumzia katika kile chenye anasema katika Malaki, si kitu kipya.
it is not something new. He has done it before.
Ameifanya hapo nyuma.
The Bible, you read the whole of that chapter, you find that God had blessed them so much that the land could not contain them.
Ukisoma huo mlango wote, Mungu alikuwa amewabariki sana. Hiyo kipande cha shamba hakingewastahimili.
So their servants begin to quarrel.
Wale watendakazi wao wakaanza kupigana.
Amen.
Amen.
The Bible says in chapter 13,
Biblia inasema katika mlango wa 13,
read with us, please.
soma nasi tafadhali.
Are we there?
Je, tuko hapo?
Genesis 13.
Mwanzo 13
From verse number 1.
kuanzia pale pale.
Yes.
The Bible says, and Abraham went up out of Egypt, he and his wife, and all that had, and Lot with him into the south.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
And Abraham was very rich in cattle, and in silver,
Very rich in, and in, and in, and in.
and in gold.
Amen. You remember those three things somewhere also,
Yes.
Je, unakumbuka hizo vitu tatu tena pahali pengine tena?
where God is bragging and he says,
Pahali penye Mungu anajivuna akisema,
Silver is mine.
the silver is mine and also the gold is mine.
Silver is mine. Gold is mine.
fedha na dhahabu ni zangu
And the cattle on 1,000 hills.
na mifugo katika vilima 1,000.
You see them, Abraham has them.
Yes.
Sasa unaona Ibrahim ako nazo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's continue slowly.
Wacha tuendelee kwa upole.
Uh-huh.
And he went on his journey from the south even to the Bethel, and to the place where his tent had been at the beginning, between Bethel and Hai, and to the place of the altar which he had made there at the first.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
And there Abraham called on the name of the Lord.
Yes.
Verse 5. And Lot also, which went with Abraham, had flocks and herds and tents.
Yes. He had flocks and herds and tents.
Yes.
And
And the land was not able to bear them,
wow. And the land was not able to bear them. Uh-huh.
that they might dwell together, for their substance was great, so that they could not dwell together.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Verse 7.
I like that.
Napenda hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we are blessed,
Kama tumebarikiwa,
till the land cannot contain us.
hiyo nchi haitutoshi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Then we can say, please, the Osodos, you can start a church in Utawala.
Na tutasema Osoro, tafadhali anzisha kanisa Utawala,
Because we cannot be contained here.
kwa sababu hatuwezi kutosheka hapo.
Then say, Mama Sharon, please, can you take this other side of Buruburu?
Nasema Mama Sharon, chukua Buruburu.
Praise the Lord.
Amen.
Not because we are divided,
Si kwa sababu tunatengana,
but because we are so blessed
ni kwa sababu tumebarikiwa sana, hapo pahali hapatutoshi.
that the place has become small. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
The purpose of their separation was because of how much they were blessed.
Kusudi ya kutengana kwao ni kwa sababu kwa baraka zao walikuwa wamebarikiwa kwa utele hadi Biblia inasema
They were blessed so much so that the Bible says the land could not contain them.
nchi haingewatosha.
Oh yes.
Ndio.
Don't you know we can have Sunday school of 500 children?
Je, hujui tunaweza kuwa na Sunday school ya watoto 500, 500,000?
Can they fit even here?
Je,
In fact, this will be their pulpit. This will be their pulpit.
hii itakuwa ni madhabahu yao ya watoto.
Ya watoto wa Sunday school. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Then you have another 500 youths.
Pia tukuwe na wanarika 500.
This also cannot contain 500.
Pia hii haiwezi tosheleza watu 500.
Then now we have my generation. Praise the Lord.
Sasa tuko na kizazi changu sasa, apostle sasa.
Yeah, the experienced seniors.
Wale wenye wako na uzoefu wa kuimba.
They are seniors.
Ya wale wazee.
They are senior, yeah.
Wazee.
My generation.
Sasa kizazi changu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And those we are mentoring who are close to us.
Na pia wale wenye mimi ni wanafunzwa pia 500.
Another 500. Can this place contain us?
Je, hapo pale panatosha?
It's impossible.
Itakuwa ni vigumu.
So we don't break up.
Hatuwezi tengana,
We just spread out.
tunaenea tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't break up. We just do what? Spread out.
Hatutengani, lakini tunaenea tu, tunaenda mahali pengine.
Because the place has become small.
Na kwa sababu hapo pale patakuwa padogo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I hope you heard me.
Natumai umenisikia.
Amen.
Amen.
That God is going to bless us so much so that
Mungu alikuwa amebariki sana kwa ahadi, hapo pahali hapange watosha.
the place cannot contain us. Do you know even right now,
Je, unajua hadi saizi
I can be preaching here only once in a week, in a month.
naweza kuwa tunahubiri tu hapa mara moja kwa mwezi?
Oh yes.
Ndio.
Right now, sometimes.
Saizi.
Because we have many preachers here already.
Kwa sababu tuko na hapa hivi na wahubiri wengi.
And there are many other upcoming preachers.
Na kuna wengine ambao ni wanakuzwa.
So I'll just be coming to bless you once in a month.
Nitakuja tu kuwabariki tu siku moja kwa mwezi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says they did not have a fight.
Biblia inasema hawakuwa na mapigano, hapana.
No. They were not quarreling.
Hawakuwa na ugomvi.
The Bible says the reason of their separation was that God had blessed them so much that the land was not capable to contain them.
Biblia inasema sababu ya kutengana kwao, Mungu alikuwa amewabariki sana, hiyo nchi haingewatosha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says it's the promise of God.
Biblia inasema ni ahadi ya Mungu.
He told Abraham that in blessing I will bless you.
Aliambia Ibrahimu, kwa baraka nitakubariki.
Oh yes.
Ndio.
In multiplying I will multiply you.
Kwa uzao nitakuongezeka.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
It can multiply the number of your days.
Kwa ongezeko anaweza ongezeka namba zako za kuzaliwa.
It can multiply your children.
Anaweza ongeza watoto wako.
It can multiply your business.
Anaweza ongeza biashara zako.
It can multiply your ministry.
Anaweza ongeza huduma yako.
Yes, it can multiply.
Ndiye anaweza ongeza.
It can multiply your income.
Anaweza ongeza hiyo
He said, in multiplying, I will multiply you.
kwa ongezeko mimi nitakuongezea.
It is him saying that.
Alisema hivyo, ni yeye ndiye anasema hivyo.
It is him saying that. It is him who does it.
Ni yeye ndiye anafanya.
Oh yes.
Ndio.
The Bible says he promised Abraham in chapter 12 that I'll bless you.
Biblia inasema aliahidi Ibrahimu katika mlango 12, nitakubariki,
I'll make your name great.
nitafanya jina lako likuwe kuu.
Oh yes.
Ndio.
You don't have to announce yourself.
Usikuwe unajitangaza.
God just announces you.
Mungu anaweza kutangaza tu.
Oh yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you know those things are real?
Je, unajua hizo vitu za ukweli?
Who does not know Abraham today?
Je, ni nani ajui Ibrahimu leo?
Did he live yesterday?
Je, aliishi jana?
No.
Where did Abraham live?
Abrahamu aliishi lini?
But we know him like he was just in our village the other day.
Tunamjua tu ni kama alikuwa kijijini kwetu jana.
Like he was living in our city.
Alikuwa anaishi katika mji wetu.
Like he was in our neighborhood.
Alikuwa kwa ujirani.
Because God gave the promise that I'll make your name great.
Kwa sababu Mungu aliahidi, nitafanya jina lako likuwe kuu.
And through you, Abraham, all the nations of the world shall be blessed.
Na kupitia kwa Ibrahimu mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the kind of enlargement I'm talking about.
Hii ni ile ya Baraka ambazo naongelea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have seen people fighting over very small congregation, very small congregation.
Nimeona watu wakiwa na ugomvi na watu wachache ama watu wachache.
And poverty is very bad. Poverty.
Na umaskini ni mbaya sana.
At a small congregation of 50 people,
Umati ya watu 50.
then their bank account ilifika 150.
Sasa ile benki yao ikafika 150.
Alfu.
150,000.
Then they now, one of the leaders there waliona sasa hii ni pesa mzuri.
Sasa msimamizi mmoja, kiongozi mmoja akasema hii pesa ni mzuri.
Can divide the church and start another one.
Tunaweza gawa kanisa tuanze ingine.
150.
150.
150.
150.
Seriously. Unaona hapo tumefika.
Pale penye tumefika hapa.
You spend over 500,000.
Amen.
It does not look like it.
Tumetumia zaidi ya 500,000.
Yes, right now as we talk.
Saizi vile tuko hapa.
It's true.
Ni ukweli.
Does it look like it?
Je, inaonekana kama nini?
It doesn't. It doesn't.
Haiwezi.
But because we've been writing them every day, you can go through the book and see.
Kwa sababu tulikuwa tunaziandika kila siku, unaweza pitia katika kitabu na ukazisoma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What I'm saying is this.
Chenye nasema ni hii, shida ni
The problem is, if we see so small,
kama tunaona hizo kidogo,
a very narrow viewpoint,
tutakuwa na mtazamo mchache.
or a very narrow outlook.
Sisi tutakuwa tunatazama kwa uduni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says God had blessed them so much
Biblia inasema Mungu alikuwa amewabariki sana, hiyo nchi haingewastahimili.
that the land could not contain them. They would have wanted to continue together.
Wangehisi kuishi pamoja, ni jamii moja.
They are relatives. Lot is Abraham's nephew.
Lot ni mpwa wa Ibrahimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But because of the blessing of the Lord,
Lakini kwa sababu ya baraka za Mungu, hiyo nchi haingewatosha.
the land could not contain them. So they had to spread out.
Sasa walianza kuenea.
Amen.
Bwana asifiwe.
The Bible says, now something happened.
Biblia inasema kuna kitu kilifanyika.
I love it when you walk with God.
Napenda kama wewe unatembea na Mungu.
Who was called by God?
Nani aliitwa na Mungu?
Abraham.
Abraham. Who was given the promises?
Ibrahimu. Nani aliahidiwa?
Abraham.
Ibrahimu.
But when the land cannot contain them,
Lakini kama hiyo nchi haiwezi kustahimili, hiyo ndio sasa sikiza hii Ibrahimu alisema.
let's see what Abraham said. The Bible says, verse number 7.
Biblia inasema na mstari wa 7.
Bible says, and there was a strife between the headmen of Abraham cattle and the headsman of the Lord's cattle.
You see, people were quarreling, not Abraham and Lot.
Wewe unaona watu wenye wanakuwa na ugomvi si Ibrahimu na Lutu.
Because they feel they can lose their jobs.
Sasa wanatazama kama wanaweza kupoteza kazi zao.
The Bible says,
Biblia inasema
And the Canaanites and the Perizzites dwelt in the land.
Perizzites, verse 8.
Verse 8.
What did Abraham say?
And Abraham said unto Lot, Let there be no strife, I pray thee, between me and thee, and between my headsmen and thy headsmen, for we be brethren.
Yes. Yes. Verse 9.
Verse 9. Is not the whole land before thee? Separate thyself, I pray thee, for me. If thou wilt take the land, the left hand, then I will go to the right hand.
Yes. Yeah, yeah, yes.
Or thou depart to the right hand, then I will go to the left.
Mm-hmm.
Verse 10.
Yes.
And Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, that was well watered everywhere, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as garden of the Lord, like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar.
Yeah, yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes.
Verse 11.
Then Lot.
Then Lot chose him all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated themselves and one from the other.
Yes.
Abraham dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of plain, and pitched his tent toward Sodom. Verse 13. But the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly.
Verse 14.
Verse 14.
Mm-hmm.
And the Lord said unto Abraham, after that Lot was separated from him, lift up now thy eyes and look from the place where thou art northward and southward and eastward
Mm-hmm. Yes. Abraham. Yes. Northward, southward, eastward.
and westward. For all the land which thou seest, to thee I will give it, and to thy seed forever.
Yes. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
The Bible says three things quickly I want us to consider.
Biblia inasema vitu tatu ninahitaji kuzingatia.
The Bible says, as they journey, and they settled there, and God blessed them as he promised,
Biblia inasema Vile walikuwa nasafiri na wakapata na kuketi hapo, na Mungu akawabariki vile aliahidi, na hiyo nchi haingewatosha.
and the land cannot contain them. So Abraham gave Lot an offer.
Ibrahimu akasi ama akapeana ofa kwa Lutu.
Said there should be no strife between us,
Tusiwe na ugomvi kati yetu,
or between me and between my shepherds and your shepherd,
ama walinda wanyama wako na walinda wanyama wangu, kwa sababu sisi ni mandugu.
because we are brethren. The whole land is before us.
Shamba yote ni yetu.
Therefore, you can choose.
Sasa unaweza chagua.
If you take the left, I take the right.
Ukichukua kushoto nitachukua kulia.
Or you take the right, I take the left.
Ukichukua kulia nitachukua kushoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, at that point, he gave Lot the first opportunity to choose.
Na Biblia inasema katika hapo pale alipea Lutu nafasi ya kwanza kuchagua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now let me ask you, if you are Abraham, what would you have done?
Wacha nikuulize, kama wewe ungekuwa Ibrahimu, je, ungefanya nini?
Do you give the uncalled, the unpromised, the chance to choose first?
Je, wewe unapea mtu mwenye hajaitwa achague kwanza?
Lot was not called.
Lutu hakuwa ameitwa, hana ahadi, ni mpwa wake tu.
Lot has no promises. It's just a nephew. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Abraham gives Lot the first chance.
Lakini Ibrahimu alimpa nafasi ya kwanza, akamwambia chagua, ukienda kushoto nitaenda kulia, ukienda kulia nitaenda kushoto.
Said, you choose. If you go left, I go right. If you go right, I go left. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He gave him the first chance.
Alimpea nafasi ya kwanza kwa sababu
Because when you have the promises of God, when you have the covenant of God,
kama uko na ahadi za Mungu na uko na agano ya Mungu, Bwana asifiwe,
praise the Lord, everything depends on God,
kila kitu kinatoka kwa Mungu, si bali penye uko.
not location. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why, with the promise of God, Abraham prospered in Canaan.
Hiyo ndio sababu ukiwa na ahadi za Mungu, Ibrahimu alitajirika katika Kanaani, ndio alifanyika.
Oh, yes, he did. With the promise of God,
Na ahadi za Mungu, wale vizazi za Ibrahimu,
the descendants of Abraham, Joseph went to Egypt
Joseph akaenda Misri na akafanikiwa kule.
and prospered there. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
With the promises of God, Israel went to Egypt
Na ahadi za Mungu, Waisraeli wakaenda Misri wakafanikiwa hapo.
and prospered there. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to understand, when you walk with God and you have the promises of God, you have the covenants of God, it does not matter the location.
Nataka tufahamu, unapotembea na Mungu na uko na ahadi za Mungu na uko na agano ya Mungu, haijalishi pahali penye uko, chenye inajalisha ni ahadi, chenye inajalisha ni ahadi, ni yenye inajalisha ni agano,
What matters is the promise. What matters is the promise. What matters is the covenant of God. Because he watches over his word to perform it.
kwa sababu unatazamia neno lake ili alitimize.
Whether you go east or you go west, I am fine.
Ukienda mashariki au magharibi, na mimi niko sawa.
Oh yes.
Ndio ile tu pale penye utaelekea, hii haijalishi.
Whatever direction we take, that does not matter. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says he gave him the first chance and said, Lord, if you take left, I take right.
Biblia inasema alimpea chaguo ya kwanza, akamwambia Lutu, ukichukua kushoto nitaenda kulia, ukichukua kulia nitaenda kushoto.
If you take right, I take left. Whichever you choose, I am okay.
Chochote kile utachagua, mimi niko sawa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe today we should come to a place whereby
Naamini leo tunafika pahali
we can give people first chance anyhow.
tunapea watu chaguo la kwanza.
Oh yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can give them the first opportunity.
Tunaweza wapea nafasi ya kwanza.
Whatever happens, whatever the case, let me say this.
Chochote chenye kinafanyika, hali yoyote. Wacha niseme hivi.
A few months ago,
Miezi chache zilizopita,
my mom was supposed to go for a meeting. She was
mama alikuwa anahitaji kwenda mkutano.
And those meetings, when you go, you are paid a good allowance.
Na ukienda hapo unalipwa pesa mzuri.
And then her colleague
Na mtu mwenye anafanya naye kazi
was not happy about that.
hakufurahia kwa hiyo.
She said, yeah.
Akasema,
And she began to quarrel, and she's a young lady.
wakaanza ugomvi, lakini yeye alikuwa binti mchanga.
So mommy looked at this young lady,
Akamwangalia huyu binti, huyu mtoto mwenye alikuwa tu ameanza kazi.
this children, who was just begun working. And said, no, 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 there's no problem.
Akasema, hakuna shida, unaweza enda hii ndio mkutano, mimi sitaenda.
You can go on this trip. I don't have to go. Then her colleagues were saying, no, you should not allow to go.
Akasema wengine wakamwambia usimruhusu aende.
Her colleague. He said, no, no, there's no problem.
Akasema hapana, hakuna shida, anaweza enda huu mkutano.
She can go on this trip. And she did. She went.
Akaenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And mommy, another one came.
Mami ingine ikakuja, ya pili, ya tatu tena itakuja, na nyingi zitakuja.
And another one. Another one will come again. And many more will come. Yes.
Amen.
Now look at that.
Sasa angalia hiyo.
The one he gave that lady to go,
Na yenye alipeana huyo binti aende,
they were paying for themselves accommodation and meals.
walikuwa wanajilipia pahali pa kulala.
When hers came, it was everything paid.
Wakati yake ilikuja, walilipiwa kila kitu.
When you're walking with God, brother, sister,
Kama unatembea na Mungu, ndugu dada, Haleluya.
oh, hallelujah. It doesn't matter.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, I am with you.
Biblia inasema, niko na wewe.
I will not let you down.
Sitakuacha ufe.
I will not let you down.
Sitakuacha ushuke chini.
So Abraham allows Lot to choose first.
Ibrahimu aliruhusu Lutu achague kwanza.
Because whatever he chooses, I still have the covenant.
Kwa sababu chochote chenye atachagua, mimi niko na agano bado.
I still have the promise.
Mimi niko na ahadi bado.
Whatever Lot will choose, I still have the covenant.
Chochote chenye Lutu atachagua, mimi niko na agano na pia niko na ahadi.
I still have the promise of God. So it does not matter.
Haijalishi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, not only that, surely enough, Lot chose the best part,
Biblia inasema si hiyo tu, kwa ukweli Lutu akachagua pahali pazuri zaidi, bonde ikiwa na nyasi ya kijani na ikiwa na mito za maji,
the plain lands, full of green grass and streams of water, rivers. A place where anybody would want to have.
pahali penye kila mtu alikuwa anastahili ama anahisi kuwa nayo.
That is the one Lot chose.
Hapo ndipo Lutu akachagua.
And even the cities of Sodom and Gomorrah were there.
Na pia miji ya Sodoma na Gomora.
Lot saw this is nice.
Na akasema hii ni nzuri, akaichukua.
So he took it. And Abraham took whatever was left.
Ibrahimu akachagua kilichokuwa kimebakia.
Now let us read again slowly.
Wacha tusome sasa kwa upole.
After Lot has taken the best part
Baada ya Lutu kuchukua pahali pazuri
and left Abraham the worst part,
na akaachia Ibrahimu pahali penye palikuwa pastahili,
then the God of covenant speaks.
Na Mungu wa agano akanena na akasema hivi.
Then he says this. Now read for us.
Sasa tusomee mstari wa 14.
Verse 14. And the Lord said unto Abraham, after that Lot was separated from him, lift up thine eyes and look unto the place, or look from the place where thou art, northward and southward and eastward and westward. For all the land which thou seest, to thee will I give it. To thee will I give it, and to thy seed forever. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me ask you,
Wacha nikuulize,
what did Lot choose?
ni nini Lutu alichagua?
What did he choose?
Yeye alichagua nini?
Praise the Lord.
Amen.
Whether it was the left or the right, isn't it?
Kulia ama kushoto?
We all know there are four directions, isn't it?
Tunajua tu kuna zile pande nne.
North, south, east, and west.
Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Is that true?
Je, hiyo ni ukweli?
There are four directions.
Kuna mwelekeo nne, pande nne.
So, whatever Lot chose, when God speaks now, he says, Abraham, lift your eyes from where you are.
Chenye Lutu alichagua, wakati sasa Mungu ananena leo, we inua macho yako pahali penye ulipo.
Lift your eyes from your present location.
We inua macho yako pahali penye uko sasa, inua macho yako sasa, angalia, tazama kaskazini, utazame kusini, watazame magharibi, watazame mashariki.
Lift your eyes. And now look north. Look south. Look east. Look west. For all the land you see,
Shamba yote yenye unaona nitakupea na uzao wako.
will I give to you and your descendants. Lot chose just one direction, isn't it?
Lutu alichagua tu upande moja.
Are you getting me?
Je, unanipata?
Lot chose
Alichagua tu upande moja.
one direction. But God is giving Abraham how many directions?
Lakini Mungu anapea Ibrahimu pande ngapi?
Four.
4.
Including, what does it include? The one that Lot chose.
Hata ile yenye Lutu alichagua pia ikiwa ndani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the beginning, it appeared like Lot was wise
Na mwanzo ilionekana kama Lutu alikuwa ni mtu wa hekima na Ibrahimu alikuwa mpumbavu.
and Abraham was foolish. To give him that chance to choose first.
Kumpea chaguo la kwanza,
It looked like Lot had won
ilionekana kama Lutu ameshinda na Ibrahimu ameshashindwa.
and Abraham had lost. Until God speaks.
Hadi Mungu akanena.
When God speaks, He says, now lift your eyes from the location where you are.
Wakati Mungu ananena, anasema, inua macho yako pahali penye kutokea pahali penye ulipo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As you sit here
Unapokuwa katika paleo, inaweza onekana kama wewe ulipoteza kitu.
you may feel like you lost something. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whether it's a relationship or a business or a promotion or a salary increase, it may feel like you lost it.
Labda ni uhusiano ama biashara ama ile kiwango ama kuongezewa mshahara, inaweza onekana kuwa ulipoteza, lakini niko hapa nikwambia, unapotuhisi kama ulipoteza,
But I'm here to tell you today, when you feel like you've lost it, remember the one who promised,
kumbuka yule mwenye alikuahidi, mwenye alipeana agano, ako karibu kuongea.
the one who gave the covenant, is about to speak. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when he speaks, he covers all the four directions.
Wakati ataonena, atakuja kukupea na pande zote ile.
And when Lot had one, God gives Abraham all the four,
Wakati Lutu alikuwa na moja, Mungu akapeana Ibrahimu zote ile,
including what Lot had chosen.
hata ile yenye Lutu alichagua ikiwa ndani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. I believe today is a wonderful thing to walk with God.
Naamini leo kuna kitu bora sana kutembea na Mungu.
In 2026, God has not changed.
Katika huu mwaka Mungu hajabadilika
Concerning you,
Yes.
kuhusu wewe.
God has not changed.
Mungu hajabadilika.
Amen.
Like he called Abraham, so he has called us.
Wakati aliita Ibrahimu, sasa pia ametuita.
As he gave promises to Abraham, so he has given promises to us.
Vile aliahidi Ibrahimu, pia sisi ametuahidi.
As he watched over his word to perform it
Vile alitazamia neno lake ili atimize katika maisha ya Ibrahimu, anatazamia neno lake ili atimize
in the life of Abraham, is watching over his life work to perform in your life.
Amen.
katika maisha yetu, kwa sababu
Because it's the same.
Amen.
yeye habadiliki.
The Bible says, it appeared like Lot has won.
Biblia inasema ilionekana kama Lutu ameshinda,
Lot is wise.
ako na hekima.
It looked like Abraham has lost.
Inaonekana kama Ibrahimu amepoteza, kama yeye ni mpumbavu, lakini kuna kitu kilifanyika.
Like Abraham is foolish. But something happens. The Bible says, when God speaks next,
Biblia inasema wakati Mungu sasa ananena hapo mbele, anaongea na anasema,
he speaks and says, lift up your eyes from your location.
inua macho yako kutokea pale penye ulipo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. The Bible says, the earth is the Lord's and the fullness thereof.
Haleluya. Biblia inasema nchi ni ya Mungu na yote iliyomo, hiyo dunia yote na wale wenye wanaishi ndani yake.
The world and those who dwell in it. Is the landlord of the earth.
Yeye ni mmiliki wa hii nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And because of that, he's the one who allocates land.
Kwa sababu ya hiyo ni yeye ndiye anapeana nchi.
And after Lot left,
Baada ya Lutu kutengana, sasa Mungu akaanza kugawa shamba.
then God began to allocate land. He said, Abraham, lift your eyes from where you are.
Akasema, Ibrahimu, inua macho yako kutokea pale penye ulipo.
I want you to understand, it is important where you are.
Nataka tu uelewe, ni bora sana pale penye ulipo.
The Bible says, that's right there where you are.
Bwana asifiwe. Tokea tu pale penye umesimama.
Lift your eyes where you are.
Wewe inua macho yako tokea pale penye umesimama.
That business, in that job, in that church, in that ministry, in that department, in that organization, lift your eyes from where you are, wherever it is.
Katika hizo biashara, katika hiyo kazi, katika hiyo kanisa, katika hiyo huduma, katika hapo pale penye umewekwa, katika hiyo organization, wewe inua macho yako pahali penye ulipo. Chochote chenye uko nacho, chochote chenye uko nacho mkononi, wewe inua macho yako pahali penye uko, katika pahali penye umesimama sasa hivi, na katika hiyo maisha, biashara labda zinarudi chini, wewe inua macho yako pahali penye upo.
The Bible says, lift your eyes. Lift your eyes from where you are in the present location. It may appear like the business is closing down. Lift your eyes from where you are. It may look like the business is not doing well.
Inaweza onekana biashara zifanyi vizuri, inua macho yako pahali penye upo.
Lift your eyes from where you are. It may look like there is no promotion in this company
Inaweza onekana hakuna kupandishwa vyeo katika hapo pahali ama katika hiyo taaluma.
or in this career. The Bible says, lift your eyes from where you are.
Biblia inasema inua macho yako pahali penye uko.
Why?
Kwa nini?
The Bible says, promotion does not come from the east or the west, but promotion comes from above.
Biblia inasema kuinuliwa kiwango haiwezi kuja kutokea mashariki ama magharibi, lakini hiyo kuinuliwa inatokea juu.
That God is the judge who demotes one person and promotes another person.
Mungu ndiye kanisa mwenye anashusha mtu na anainua mwingine.
So from where you are,
Pahali penye upo,
Amen.
from where you are, from where you are, from where you are, I know my best days are coming.
pahali penye upo, pahali penye upo, pahali penye upo, najua na siku zangu bora zinakuja pahali penye nipo katika hii kanisa.
From where I am. Here in the Emmanuel Worship Center. Yeah.
Ndio.
Si mmesikia nataka chopa? Itakuja tu.
I need a helicopter. It is coming.
Ni chopa ndio itakuja, ni chopa ndio itakuja.
A helicopter is coming.
Yeah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sasa zingine Pastor Robert yuko serious.
Sometimes Pastor Robert is not serious.
Amen. You will find out later.
Utapata kugundua hapo mbeleni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, lift your eyes from, you don't see Abraham change location.
Biblia inasema Hakuambia Ibrahimu badilisha makazi.
He said, lift your eyes. Just lift your eyes.
Na wewe inua tu macho yako.
Just lift your eyes.
Inua tu macho yako.
Look at God.
Tazamia Mungu.
Look up.
Wewe tazama juu.
David said, I look unto the hills.
Daudi akasema, nainua macho yangu ni vilimani.
Where does my help come from?
Je, msaada wangu watoka wapi?
He said, my help comes from above,
Msaada wangu watoka juu, si kwa milima.
not from the mountains. My help comes from above.
Msaada wangu unatoka juu kwa Mungu.
The Bible says in the book of James that every good gift and every perfect gift comes down from above,
Biblia inasema katika Yakobo, kila tunda jema na kila tunda timilifu linakuja chini kutoka kwa Mungu, kutokea kwa Baba wa mwanga.
from the Father of lights, with whom there is no variableness, no shadow of turning.
Kwake yeye kuna umilele.
Hana kigeugeu.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, where does my help come from?
Biblia inasema, je, msaada wangu watoka wapi?
Lord has chosen the best part,
Lutu amechagua pahali bora na ameniacha na hii.
and he has left me with this. Where does my help come from?
Je, msaada wangu watoka wapi?
God told Abraham, Abraham, lift up your eyes, Abraham.
Lutu akamwambia Ibrahimu, Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, inua macho yako, msaada wako unatoka juu kwa Bwana.
Your help is coming down from above. Lift up your eyes where you are.
Wewe inua macho yako kutokea pale penye uko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because God is able
Kwa sababu Mungu ana uwezo kukupea maji, kuleta maji
to provide water out of a rock where you are.
kutoka kwa jiwe pahali penye ulikuwa, pahali penye ulikuwa, pahali penye ulikuwa.
Where you are. Where you are. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's able to provide water out of a rock where you are, a rock.
Ako na uwezo wa kutoa maji kutoka jiwe pahali penye upo.
So lift your eyes from where you are.
Wewe inua macho pahali penye uko, pahali penye uko.
From where you are. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Ndio.
From where you are.
Kutokea pahali penye ulipo.
Don't worry about location.
Wewe usihofu na makazi.
As long as the Lord is with you,
Vile tu Mungu tu anapokuwa anaishi na wewe, wewe unaweza enda.
you are good to go. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As long as the Lord is on your side,
Vile tu Mungu ako upande wako, anatazamia neno lake ili alitimize.
He's watching over his part to perform it. He remembers his covenants.
Anakumbuka agano lake na analinda ahadi zake.
And he keeps his promises. So lift your eyes from where you are.
Wewe inua macho yako kutoka pahali penye upo, si kubadilisha makazi yako.
It's not the geographical location. Are you aware?
Je, ujui
Some Africans went to Europe,
Waafrika wengine walienda Europa, hata Marekani na Australia, na wakaanguka sana.
to America and Australia, and failed terribly. Are you aware of that?
Je, unajua hivyo?
Oh. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's not changing the location.
Si kubadilisha makazi,
It's about lifting your eyes and looking up.
Amen.
ni kuhusu kuinua macho yako juu kwa Mungu.
Oh yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lifting your eyes and looking up to God.
Kuinua macho yako na kutazamia juu kwa Bwana, hapo ndipo msaada wetu unatoka.
That's where our help comes from. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the beautiful thing is this.
Na kitu bora zaidi ni hii.
Why is God saying from where you are?
Kwa nini Mungu anasema tokea pale penye umesimama?
Because he knows where you are.
Kwa sababu anajua pale penye upo.
Yes, he does.
Anajua.
If God wants to bless Robert,
Kama Mungu anataka kubariki Robert,
he will not go to the neighboring church because he knows Robert is not there.
hataenda kwa kanisa jirani kwa sababu anajua Robert hayuko huko.
And say, please, I have come to look for Robert.
Nimekuja kutafuta Robert.
No.
Hapana.
He will come here because he knows I am here.
Atakuja hapa kwa sababu anajua niko hapa.
So from where you are, praise the Lord.
Kutokea pahali penye upo. Bwana asifiwe.
Some people have changed cities,
Wakati watu wengine wamebadilisha miji, lakini hakuna kitu chenye kimebadilika.
but nothing changed. Some change jobs, but nothing changed.
Watu wengine wanabadilisha kazi, lakini hakuna kitu chenye kinabadilika.
Some change businesses, but nothing changed.
Wakati wengine wanabadilisha biashara, lakini hakuna kitu kinabadilika.
Change employers, but nothing changed.
Na wengine wanabadilisha wakubwa wao, lakini hakuna kitu kinabadilika.
I want you to understand, it's not about changing things or location.
Nataka tufahamu, si kwa kubadilisha vitu ama makazi, ni kuhusu kuangalia juu, kuinua macho yako kwa Mungu.
It's about looking up, about lifting your eyes to God. He knows your location.
Anajua makazi yako, ndio anajua, anajua, anajua pahali penye ulipo, anajua nyumba yako.
Yes, he does. Yes, he does. He knows where you are. He knows your house. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the angel came from heaven,
Wakati malaika alitoka mbinguni,
he was sent to Cornelius.
alitumwa kwa Cornelius.
Where did the angel go?
Je, malaika alienda wapi?
To Cornelius' house.
Kwa nyumba ya Kornelio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Peter and John were in prison,
Wakati Petero na Sila walikuwa gerezani na malaika akatuma kuwakomboa, je, malaika alienda wapi?
an angel was sent to deliver them. Where did the angel go? Into the prison where they were locked up.
Alienda
Area.
Hawakuenda Lang'ata wakati wako industrial area.
No.
Hapana.
He went to right where they were.
Alienda pale pale penye walikuwa.
Because God knows your location.
Kwa sababu Mungu anajua makazi yako.
The problem is not the location.
Shida si makazi.
No.
Hapana.
Lift up your eyes.
Inua macho yako.
Lift up your eyes.
Inua macho yako.
See beyond your level of education.
Wewe ona kuliko kiwango cha masomo chako.
See beyond your present income.
Wewe ona kuliko kiwango cha kile chenye unapata.
See beyond your job group right now.
Wewe ona kuliko ile kazi, kiwango cha kazi chenye uko nacho.
Lift your eyes above that
Wewe inua macho yako kuliko hiyo.
and connect with God, with whom all things are possible.
Na uunganike na Mungu mwenye anajua kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So your location
Makazi yako si shida.
is not a problem. Oh yes.
Ndio.
A believer is the only person who can live among witches and is fine.
Na muumini ni mtu peke yake anaweza ishi katika wachawi na warogi na yako sawa.
Yeah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they bring eggs, you cook for breakfast and eat.
Wakileta mayai wewe pika kwa kiamsha kinywa.
Because witches don't create eggs. God created the chicken and chicken lays eggs.
Kwa sababu wachawi hawawezi tengeneza mayai. Mungu alitengeneza kuku na kuku ikaleta mayai.
And eggs is for food. Oh yes.
Ndio.
That is the reality of the matter.
Hiyo ndio ukweli wa maneno.
So a believer is the only one who can live in any location.
Muumini ni mtu yeye peke yake mwenye anaweza ishi pahali penye ako, kwa sababu Mungu ako pamoja naye.
Because God is with you. And because God is with you, oh, the Bible says they will try, but they will not succeed.
Wakati Mungu ako pamoja nawe, Biblia inasema watajaribu, hawatashinda, watakusanya, lakini si kwa jina langu.
They will gather, but not in my name. And they shall all fall off. The Bible says they'll come in one way and they flee in seven ways.
Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatawanya kwa njia saba.
I understand. It is not about the location.
Si makazi, ni Mungu.
It is God. And this afternoon, I want us to thank God for our present location.
Na hii ndio ya leo, nataka kushukuru Mungu katika hii makazi yetu, sababu anajua mahali penye tupo, pia anajua pahali penye tupo, biashara zako, taaluma yako, yule mwenye amekuandika kazi anajua kwa uhakika pahali penye upo.
Because He knows where we are. Yes, He does. He knows where you are. Your business, your career, your employer. He knows very well where you are. Don't worry about your location.
Wewe usihofu pahali penye uko.
Just lift up your eyes.
Wewe inua tu macho yako, utashtuka.
And you'll be surprised that to the left or the south, the north, the east, and the west is all yours.
Kulia ama kusini ama kaskazini ama magharibi na mashariki, ni yote ni yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible tells us that is the only thing that God asked Abraham to do.
Biblia inatuambia hiyo ndio kitu peke yake chenye Mungu aliuliza Ibrahimu afanye.
We'll continue with the other two next Sunday.
Tutaendelea na zile mbili Jumapili itakayokuja.
But I want you to go home from here
Unataka ukitoka hapo ukienda nyumbani, elewa kwa uhakika
understanding very well that our God is a God, covenant keeping God.
Mungu wetu wa kulinda agano.
When He gives a promise, He fulfills it.
Wakati anapeana ahadi anaitimiza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whatever he begins, whatever he starts, he finishes.
Chochote chenye anaanza anaimaliza.
Praise the Lord.
Bwana, wewe uko sawa pale penye uko.
So you are fine where you are. You're fine. Yeah. You are just fine.
Wewe kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, you are.
Ndio uko sawa.
Yes, you are.
Ndio uko sawa.
Yes, you are.
Ndio uko sawa.
The Bible says, He blessed is who?
Biblia inasema
The one
alibariki nani?
who dwells where?
Mwenye anaketi wapi?
In the secret place of the Most High.
Katika pahali pasiri.
Amen.
Amen.
And under the shadow of the Almighty.
Katika kivuli cha ukuu wake.
It can be here in Nairobi, or it can be in the village.
Inaweza kuwa hapa Nairobi ama katika kijiji.
But you know where you are?
Lakini je, unajua pahali penye uko?
In the secret place of the Most High.
Katika sirini pa Mungu mkuu.
Under the shadow of the Almighty. You find that is where you are.
Unapata hapo ndio upo.
The secret place of the Most High.
Pahali sirini pa Mungu mkuu.
Wherever you are, wherever you go, the location is not the problem.
Pahali penye upo, pahali penye unaenda, ama kazi si shida.
The presence of God is the problem.
Uwepo wa Mungu ndio unajalisha.
When Joshua took over from Moses,
Wakati Yoshua alichukua mamlaka kutoka kwa Musa,
the shoes were so big. The shoes.
viatu zilikuwa kubwa sana.
Because Moses was a man at another level.
Musa alikuwa mtu wa kiwango chake.
And Joshua was overwhelmed.
Na Yoshua akakuwa amezidishwa.
Then God told Joshua, Joshua,
Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua, wewe usihofu.
don't worry. As I was with Moses,
Vile nilivyokuwa na Musa, pia nitakuwa nawe.
so shall I be with you. Case closed.
Hiyo kesi ikafungwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The only thing, Joshua,
Kitu kimoja tu Yoshua yenye inaleta utofauti, yenye ilileta Musa pale penye alikuwa, chenye uliona katika maisha ya Musa, chenye uliona Musa akifanya.
that makes a difference, that made Moses what he was, all that you saw in the life of Moses, all you saw Moses do, The secret was me.
Siri ilikuwa ni mimi.
So as I was with Moses, so shall I be with you.
Sasa vile nilikuwa na Musa, pia nitakuwa nawe.
Amen.
Amen.
And he tells Moses, Joshua, every place you step upon, that will be your possession.
Na anaambia Yeshua, pahali penye tutakanyaga hapo itakuwa pako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible tells us the location is not the problem.
Biblia inatuambia makazi si shida.
Oh yes.
Ndio.
Because wherever we step, so when we come to Nairobi, we came with handbags.
Kwa sababu pahali penye tutakanyaga, tukikuja Nairobi tulikuja na begi tu zetu.
Yeah, that's how we came.
Hapo ndipo tulikuja.
I think all of us.
Sisi wote naamini hivyo.
You remember that bag?
Je, unaamini hiyo begi?
I remember mine very well.
Mimi nakumbuka yangu sana. Ndio.
Yes, that's how I came.
Hapo ndipo nilikuja.
But when I arrived, Nairobi had no choice.
Wakati nilifika, Nairobi haikuwa na chaguo.
Because it is not Nairobi accepting me.
Lakini kwa sababu si Nairobi kulikubali,
It is wherever I step upon becomes my possession.
pahali penye tunakanyaga inakuwa ni milikaji yangu.
So Nairobi has no choice.
Nairobi haina chaguo.
Praise the Lord. I want us to understand the promises of God are yes and amen in Christ Jesus.
Bwana asifiwe. Nataka tufahamu ahadi za Mungu ni ndio na amina kupitia kwa Yesu Kristo.
The Bible says he has given us exceeding great and precious promises.
Biblia inatuambia ametupea vitu zaidi na ahadi ambazo ni kuu.
Ahadi. Amen.
Amen.
And the Bible says that we may by his promises
Na Biblia inatuambia kupitia kwa ahadi zake
partake of his divine nature
tukue tunachukua ama tunapata ukuu wake na tushinde ulimwengu.
and overcome the world. I want us to rise up together and pray.
Nataka tusimame kwa miguu zetu tuombe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Go home and study Genesis chapter 13
Enda nyumbani na upate kusoma hiyo Mwanzo 13
and begin to thank God for your location.
na uanze kushukuru Mungu kwa makazi yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Thank God for your location.
Haleluya. Shukuru Mungu kwa makazi yako.
He knows your address.
Anajua ile makazi yako.
He knows your business premises.
Anajua biashara zako pale penye ziko.
He knows your job group.
Anajua hiyo kazi yako.
He knows your salary.
Anajua mshahara wako.
He knows the desires of your heart.
Anajua tamanio la moyo wako.
He knows your plans and ambitions.
Anajua zile mipango zako na mtazamo wako, kwa sababu aliziweka ndani ya moyo wako.
Because he put them in your heart. Praise the Lord.
Bwana anajua kila kitu juu yako.
He knows everything about you. So your location is not a problem.
Hizo shida zako si shida.
No.
Hapana.
Praise the Lord. The Bible says, one man called Philip, one man,
Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu mmoja akiitwa Filipo
went to the city of Samaria.
akaenda katika mji wa Samaria.
In that city, there was a magician called Simeon
Katika huo mji kulikuwa na yule mchawi anaitwa Simeoni, mwenye alikuwa anaelekeza hiyo mji.
who was controlling that city. People feared him.
Watu walikuwa wanamuogopa,
They called him the great power of God.
walikuwa wanamuita mtu mwenye ako na ukuu zaidi wa Mungu.
Then Philip arrived.
Na Filipo akafika.
Yeye hana habari kuna mchawi.
Amen.
He does not know anything about a witch.
Hajui kama kuna mchawi hapo mwenye anaelekeza mji.
He's controlling a city. He just arrived and began to do what he was told to do.
Anafika akaanza kufanya chenye aliambiwa afanye, akiwa anahubiri Yesu Kristo.
Preaching Jesus Christ. He was one alone.
Alikuwa tu mmoja peke yake, lakini Biblia inasema Mungu anajua makazi yako, anajua tu.
But the Bible says, God knows your location. So God knows very well. Philip is in Samaria.
Filipo ako Samaria
And Simon controls that city.
na Simeoni anaelekeza huo mji.
As Philip began to preach, and God began to confirm with signs and miracles.
Vile tu Filipo alianza kuhubiri na Mungu akapata kudhihirika zile miujiza na Biblia inasema kulikuwa na furaha sana katika huo mji.
The Bible says there was great joy in that city. I want us to understand the location is not the problem.
Nataka tufahamu makazi si shida.
Your presence there is all that matters.
Uwepo wake hapo ni ile ndiyo inajalisha.
Because God is coming there.
Sababu Mungu anakuja hapo, ndio atakuongelesha hapo, ndio.
Oh yes. He will speak to you there. Yes. Today I'm your preacher here.
Leo mimi ni mhubiri wenu hapa.
What I'm doing now
Chenye nazungumzia saa hizi
was God told me when I was working in finance department, Teacher Service Commission.
ni kile chenye Mungu aliniambia wakati nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya TSC ya fedha.
Amen. I wasn't a pastor.
Sikuwa mchungaji, mimi nilikuwa mtendakazi wa serikali.
I was a civil servant. Oh yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God knew where I am.
Mungu alijua pahali penye nilikuwa,
So he spoke to me where I am.
akaniongelesha kutoka pahali penye nilikuwa,
Give me my life where I am.
nipe maisha yangu pahali penye nipo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to understand that God honors his word.
Nataka tufahamu Mungu Heshimu neno lake.
We want to thank him this afternoon.
Tunataka tumshukuru adhuhuri ya leo.
Just raise your hands to him in the name of Jesus.
Wewe inua tu mikono yako juu.
Hallelujah.
Haleluya.